About the Jamhuri Day 2024. Is it worth it? Are they excited about it? Is there anything to celebrate whatsoever? And this is what a few Kenyans had to say. Let's listen in.
Mimi kama Kenyans na feel bado sijapata uhuru, maanake viongozi wanavyotuahidi hawarengi venye wanatuahidi, hasa wa vijana hatuna kazi. Kama ni wanasiasa wanatuahidi na wafanyi na wazi, ni kuomba watie maanani wanavyosema, hasa wakitia jitihada pamoja na kanisa, na hivyo tutaweza kusonga mbele pamoja.
Rais. Sasa hivi waachane na habari ya siasa, wawahudumie wananchi. Siku ya uhuru wahudumie wananchi, wawaweke wananchi mbele, waachane na habari ya siasa. Ikifika wakati wa siasa tutafanya siasa, lakini saa hii kwanza wananchi wahudumiwe.
Uhuru bado, juu inabidi tu mtu ajikaze tu, na hadi mtu akijikaza tu bado hata chenye unapata mashimo ni nyingi za kuweka hiyo do, unaona? Sasa uhuru bado uhuru tu yenye tunaweza sema ni kutoka kwa mzungu, lakini kimfuko hatuna uhuru. Hata ukipata do alafu tena una vurugo huku, unavurugwa na tax, unavurugwa na gava pia, unaona hiyo kitu hata haiwezi kaa kwa mfuko. Yeah. Sasa mimi naweza ambia tu rais aambie tu watu wake waache tu vijana wafanye kazi.
Now that's pretty much it. We couldn't meet all those Kenyans, but I want to hear from Joseph. Shem, I will come back to you shortly. But you've heard what those Kenyans have said, and you've also seen the age group that is speaking. And so, one of them has said, not yet Uhuru. How ni Uhuru? In fact, he has said that the leaders should serve Kenyans. So he's not satisfied with what he's seeing today. What would be your reactions to those sentiments that we just played?
I miss something called public barazas in Karachuonyo, where he was honorable member of parliament.
Yes.
Supposing we are in Kendu Bay, and mwananchi analia namna hiyo. And Makio, one time I had a more serious issue than they are saying, where I came to a baraza in Kendu Bay, and then mama mmoja akasema ako na prescription ya dawa, lakini Akamba bus haikuleta pesa kutoka na mtoto yake kutoka ambaye alikuwa anakaa Mombasa. And I feel so bad. And when I wrote the president, he ordered dawa ziletwe. Meaning you access to people like that.